Vipindi ambavyo tunakuletea kwa sasa. Be prepared, be prepared.
Kama mwili ni wako, wewe mmiliki ni nani? Ni vipindi ambavyo kila siku tuko tunavifundisha, lakini pia kuna vipindi vya Amka Shujaa ambavyo tunaendelea kuvifundisha na Madam Jetruda hapa. Lakini mimi nina bezi kwenye hivi vipindi, nisikilize kwa makini. Kile tunachokisoma leo kwenye maandiko matakatifu kama neno la Mungu, namaanisha kwenye Biblia, ilikuwa tu ni nyakati ambazo watumishi wa Mungu kwenye nyakati na enzi zao za kuishi kwao hapa duniani, kama wakati na enzi zako za sasa hivi unavyoishi, na wao pia walikuwa na enzi zao na nyakati zao walizoishi. Wao kipindi chao Mungu alikuwa akiwatumia kwa namna yao pia, kama wewe Mungu anavyokutumia leo. Lakini kama haujaokoka kabisa, nisikilize vizuri, kwa sababu Mungu anakuhitaji. Wakati wa kipindi chao, wakiwemo mitume, manabii, wafalme, makuhani, Yesu mwenyewe wakati alipokuja duniani, walikuwa wakiongea maneno yao, walikuwa wakiongea. Lakini katika kuongea maneno yao na yale waliokuwa wakiyaongea, yale maneno waliokuwa wakiyaongea, hayo ndiyo leo yalikusanywa na yakawekwa pamoja na kuitwa neno la Mungu. Yapo mambo mengi sana ambayo Yesu Kristo aliyafanya hapa duniani kiasi kwamba yangeandikwa hata vitabu vyenyewe ingekosekana sehemu ya kuviweka hapa duniani, maana ni vingi. Hili andiko lipo kabisa ndani ya Biblia. Lakini yote haya yanaitwa leo neno la Mungu. Umeona? Ukisoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 21 nasema hivi: maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Hata mimi ninavyoendelea kufundisha hivi, ninaongea mimi, lakini siongei maneno yangu tu, ni neno la Mungu ninalolizungumza, lakini nazungumza mimi. Kwa hiyo maneno haya ninayoyazungumza ni maneno ya Mungu kabisa. Maarifa haya ya wewe ni nani, yaani wewe kujigundua kuwa kama mwili ni wako, wewe mmiliki ni nani. Manake ni mafunuo yale yale ambayo haukuyafahamu mwanzo, yaani mwanzo haukuyafahamu tu, lakini ndio yale yale ambayo yameandikwa pia kwenye Biblia. Ndio wakati wako sasa kujigundua leo hii, na ndio maana unanisikiliza. Wewe sio mtu mdogo sana hapa ulimwenguni. Wewe ni giant, yani wewe ni jitu, wewe ni jasusi kutoka mbinguni. Kisha ukaingia duniani kwenye ulimwengu wa kuonekana, yani ulimwengu wa miili. Maana huwezi kuja duniani bila kuvaa vazi au udongo au nyumba inayoitwa mwili. Hauwezi kuja duniani bila kuvaa hili vazi. Lazima uvae, lazima uingie mwilini. Na mwili unaupata wapi? Huwezi kuupata popote pale mwili. Huwezi kukuta eti niuzie mwili. Hapana, mwili unatengenezwa. Mwili unatengenezwa nani? Baba na mama, mbegu ya kiume na yai la mwanamke vinaungana. Vikiungana tu, wakati wa fertilization na take place, ile mbegu ya kiume ikiingia tu ndani ya yai, sha, huwa kuna mwanga fulani unalipuka, fusion fulani ambayo ndo wewe sasa original unaingia ndani ya yai, alafu lile yai unalitia uhai, ule uhai process au mechanism inaendelea kufanyika, fertilization na take place, zygote inatokea au kakijusi kanaanza kucheza tumboni, kanapumua pumua, manake wewe ndo umo pale, yani wewe ndo engine controller, unaufanya mwili uwe active. Ndivyo ukaendelea kukua. Mwili unavyoendelea kukua, wewe upo mle ndani, upo ndani, upo ndani mpaka leo hii upo namna hiyo, uko hai, unapumua, upo ndani. Umeona? Maana yake ukitoka tu ndani ya mwili tayari mwili unakuwa hauko active. Na ndio maana ukisoma Yohana sura ya 6 na mstari wa 63 nasema roho ndiyo iutiayo mwili uzima, mwili haufai kitu.
Lakini wewe original sijawahi kukuona, hata mtu yeyote hapa duniani hajawahi kukuona, ila huwa wanaona tu jengo lako, wanaona jumba lako, wanaona mwili wako. Na majumba lazima lisiwe jumba la rangi moja tu. Hata hapa duniani nyumba unazoziona hizi, kuna nyumba inapakwa rangi ya njano, nyingine ni gorofa, nyingine inapigwa rangi nyeupe, nyingine inapigwa rangi nyeusi, nyingine inaezekwa kwa namna fulani hivi nzuri. Na ndivyo tulivyo hata haya madongo au miili yetu ni majumba tu. Kuna mwingine ni mtu mweupe, wanasemaga mweupe, mwingine si maji ya kunde wanaita. Umeona, wengine weusi, wengine wa Afrika, wazungu wa China. Yale ni majumba tu, ni majumba tu, yasikutishe. Wala usijione kwamba eti wa China ni bora zaidi kuliko Afrika. Hapana. Sikiliza, Mwafrika ndo mtu mwenyewe. Kwa sababu Mwafrika ana genetiki ambazo zinaweza zikazalisha mzungu, lakini mzungu hana genetiki ambazo zinazalisha mweusi. Kwa hiyo mweusi anaweza kazaa mweupe, lakini mweupe hawezi akazaa mweusi. Kwa hiyo mweusi ndo origin, yani ndo source. Kwa hiyo nataka kukwambia miili ni majumba tu. Kwa hiyo usijione kwa kuwa sijui namna fulani, hapana. Ila wewe original sasa ambaye ulikuja ukaingia kwenye huo mwili unaoishi nao sasa hivi, wewe original ulitoka mbinguni. Na ndio maana katika Wafilipi sura ya 3 na mstari wa 20 unasema kwa maana sisi wenyeji wetu ni mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini ukisoma pia Mhubiri sura ya 12 na mstari wa 7 inasema nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Yaani Mungu aliyeitengeneza roho ikawepo, alafu akaiweka ndani ya mwili, itakuja imrudie tena yeye huyo huyo. Alafu mwili na wenyewe utarudi mavumbini, kwa kuwa mwili ni mavumbi tu, ni madongo tu haya. Umeona? Mungu mwanzo kabisa, hapo mwanzo Mungu alimtengeneza mtu kwa mavumbi. Yaani mavumbi alitengeneza mwili akaita mtu. Kwa hiyo kuna mtu wa nje na kuna mtu wa ndani. Mtu wa ndani ndio yule pumzi ya uhai, alipopuliza pff, alipopuliza pff, alipopuliza yule mtu original ndo akaingia ndani ya ule mwili au dongo. Kwa hiyo kukawa na watu wawili, mtu wa nje na mtu wa ndani. Nitakuonyesha mtu wa nje na mtu wa ndani kwenye Biblia, nitakusomea kabisa kwenye kipindi kinachofuata. Kwa sasa hivi nazungumza kama maneno, kwenye kipindi kinachofuata nitakusomea. Maana alitajwa Adamu wa kwanza, akatajwa Adamu wa pili. Yaani Adamu kama mwili dongo la nje na Adamu mwenyewe wa ndani sasa ambaye anautia mwili uzima. Kwa hiyo wewe sio mwili. Kuna watu wao wanajiuliza, wanasema kwamba hivi mtu akifa ataenda wapi? Hivi mtu kweli avikwe mwili mpya? Sikiliza, ukichomoka ndani ya mwili wako utakuwa unajiona vile vile kama unavyojiona hapo sasa hivi. Yaani mwili huo huo unavyojiona ndio utajiona hivyo hivyo ukishachomoka ndani ya mwili. Kwa hiyo utakuwa unaona miili miwili kwamba mbona huyo ni mimi nimelala na huyo ni mimi. Sema utofauti, huyo atakuwa anashikika. Yaani wale watu ambao wapo kwenye ulimwengu ule wa mwili watakuwa na uwezo wa kumshika. Ila kwa kuwa wewe umehama kwenye frequency, haupo kwenye ule ulimwengu wa mwili, wewe hauwezi ukashikwa wala hauwezi ukaonekana, ila utajiona wewe yule yule. Kwa hiyo wewe sio mwili, ila wewe unaishi ndani ya nyumba itwayo mwili. Hivyo mwili unaufanya uonekane active. Yaani unaufanya mwili uonekane kama uko active kwa sababu unakaa ndani yake. Kwa hiyo unaufanya mwili ufunction kwa sababu ya uwepo wako wewe. Kwa hiyo endelea kuwa pamoja nasi katika vipindi vinavyofuata Health Life to You. Lakini kama wewe ni mgeni kabisa katika chaneli hii, nikukumbushe basi bonyeza subscribe ili ujiunge nasi katika vipindi hivi viwe vinakupata mara tu vinapokuwa vikitumwa. Endelea kuwa pamoja nasi Health Life to You.
Kama mwili ni wa kwako, wewe mmiliki ni nani?
Tukiwa tunaendelea na vipindi vyetu vya kama mwili ni wako wewe mmiliki ni nani, basi nipo na Madam Jetruda hapa katika vipindi vya Amka Shujaa.
Nakushukuru sana, umenisaidia, nilikuwa nateseka.
Ni vipindi ambavyo tunakuletea kwa sasa.
Be prepared, be prepared.